Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala qala wa lama nafa'a bihi wa bi'ulum fi ad-darain amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam wa labi'sa al-mihad. Sadaqallahu al-'azim. Tukiendelea katika vile vigawanyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevigawa vigao vinne, watu wale wamewagawa sampuli nne. Kama tulivyosema jana, kuna ambaye anaitaka dunia tu na akhera hana kitu, na kuna anayetaka dunia na akhera. Kisha kuna ambaye anadhihirisha kwamba yeye ni katika watu wa akhera na filhali yeye ni katika watu wa motoni. Ndio huyu tulionaye sasa, naye ni Al-Akhnas bin Shariq na jina lake ni Ubay. Basi kutokea nyuma anasema, wa idha tawalla sa'a fil ardi lufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasla la inna Allah wallahu la yuhibbu al-fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha, ili pakisema akiambiwa yeye mche Mwenyezi Mungu, ili neno kubwa, mtu akikwambia ittaqillaha, Waarabu wamezana sana neno hili ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, basi nataka usimame usite lile jambo lilokuwa unalifanya usite, kwa sababu hii kilima hicho kilichotumiwa ni kizito. Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke yule katika wale watu watatu wale walioonjwa, waliofanya mtihani, likawateremkia jiwe likawafunika katika jabali. Mmoja alikuwa kawafanyia wema wazee wake wawili, na mmoja aliwaajiri waajiriwa, na huyu mmoja huyu alimtaka binti wa ami yake. Yule binti wa ami yake alikuwa hali yake ngumu ya kimaisha. Kamjia siku moja akamwambia, bwana, nahitaji msaada. Huyu bwana akamwekea masharti, akamwambia kweli nitakupa, lakini tukaifaraha. Yule mwanamke akaenda zake. Kwa kufupisha kiharaka haraka, akashikwa kikweli kweli, ikabidi arudi tena kwa yule mwanamume ambaye ni binamu yake. Akamwambia, bwana, nimekuja mimi na haja. Akamwambia, mimi msimamo wangu ule ule, sikupi mpaka tukae faragha. Na mwanamke kashikika, ikabidi akubali. Sasa wakati wako tayari kufanya lile tendo, yule mwanamke akamwambia huyu mwanamume, ittaqillaha, na usiivunje pete ila kwa haki yake. Amemwambia pahala ambapo pagumu kweli kweli. Watu sema maji yaliyovuliwa nguo huogolewa, lakini huyu bwana alisita. Alipomwambia ittaqillaha, basi alirudi nyuma, akaona oh, akaambia usiivunje pete ila kwa haki yake. Basi anasema nikamwachia zile pesa alizokuwa amempa, sasa nikamwachia yeye. Ya Rabbi, kwa basi mimi nimefanya hivi kwa ajili ya kutaka radhi zako na kwa ajili yako wewe, tufungue na hapa pala. Lile jiwe likafunguka kidogo, akisha akaja na pili, watatu, yeye alikuwa ndo wa pili. Akaja watatu tena alikuwa ameajiri wale waajiriwa, kama kisa kilivyo tunaeleza mara nyingi. Sasa huyu kaambwa ittaqillaha, kamuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa mfano kama huu, mtu akiambiwa ittaqillaha, hata akikwambia adui yako, hili neno ni ittaqillaha, lazima mtu aseme na nafsi yake kwamba sababu ambao mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Sasa ukigeuza tena pale ni hatari kubwa, hujui nini kitatokea, uhai upo au haupo. Naambiwa mche Mwenyezi Mungu, basi lazima urudi matawi ya chini ukubali. Sasa huyu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahu ittaqillaha, akisemwa kwamba mche Mwenyezi Mungu, Akhadhathu al-izza, maana fi fi'lika, katika kitendo chako, vitendo vyake ni kama hivyo, akahilikisha mazao, kaua wanyama. Basi akhadhathu al-izza, humchukua yeye kiburi, bil ithmi, kwa ile dhambi, kufanya ile dhambi ambayo yeye kakatazwa ajiepushe nayo, imchukue kiburi. Kwa nini mimi nimekatazwa? Kwa nini mimi naambiwa nimche Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema fahasbuhu jahannam. Angalia Mwenyezi Mungu hasira zake. Mtu akiambiwa namna hivyo kisha hajakomeka, Mwenyezi Mungu anasema imemtosha yeye jahannam, au lenye kumtosha yeye ni jahannam. Jahannam ni balaa kubwa, ni moto tena ambao ni adhabu kali. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah anasema ma undhira shay'un adha minan nari, hapajahofishwa jambo lilokuwa kubwa lenye kutisha kuliko moto. Lao kuna jengine basi lingekuwa, lakini moto ndio kitu cha hatari kabisa, ni kitu ambacho mtu aogope. Basi Mwenyezi Mungu akasema fahasbuhu jahannam, lenye kumtosha yeye ni jahannam. Wala bisa almihad, na uovu ulioje, uovu wa tandiko, yani ni huo moto wa jahannam. Mtu akaishia akawa yeye ni mtu wa motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Wa idha qila lahu ittaqillaha, pindi pakisema kwamba yeye mche Mwenyezi Mungu fi fi'lika, katika vitendo vyako, akhadhathu al-izza, humchukua yeye, yani hamalathu al-anafa, humchukua yeye kuchukia, akachukia, kwa nini mimi nimwambia hivi? Walhamia, na gogi, maana kiburi, ala al-amali, juu ya ile amali kufanya, bil ithmi, kufanya madhambi. Kwa nini? Maana anakatazwa, haya ni mambo ya ufisadi anayofanya. Sasa anakatazwa anakasirika. Na hii ni katika ni alama za kiburi, mtu akikatazwa akachukia, kwa sababu Mtume sana anasema al-kibru huwa bataru al-haqi wa ghamtu an-nas, kibri ni kuikataa haki, na huyo anapewa haki, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Wapi hajaogopa, amekasirika. Kwa nini ameambiwa mche Mwenyezi Mungu? Na vile vitendo vyake anaona kwamba ndio vizuri, aendelee navyo. Basi akhadhathu ay hamalathu al-anafatu walhamiyatu ala al-amali, imemchukua yeye maana kuchukia na gogi kiburi, ala al-amali, kwa amali zile, bilithmi, kwa kufanya dhambi, alladhi ambayo umira biittiqaihi, ameamrishwa kujiepusha nayo, kama tulivyoambiwa ile neno la attaqwa ina maana wakati mwingine kumcha Mwenyezi Mungu, wakati mwingine kujiepusha na jambo fulani. Kama Mtume sallam anasema binadamu siku ya Kiyama akifufuliwa, akiangalia kuliani anaona pepo, akiangalia kushotoni kuna moto, akiangalia mbele anakutana na Mwenyezi Mungu. Mtume sallam akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, ucheni moto, yani jiepusheni na moto japo kwa ubale wa tende tende ile kuigawa kipande kuitoa, huenda sadaka ile ikawa wewe ndio wa kuepushwa na moto. Basi hii imekuja kwamba akiambiwa yeye ajiepushe na vitendo vya madhambi, kila alichoamrishwa anachukia katika nafsi yake. Fahasbuhu jahannam, kafihi, basi lenye kumtosha yeye ni jahannam, moto wa jahannam. Wala bisa almihadi, na uovu ulioje ni uovu ile tandiko, alfirash, tandiko hilo la maana kuishia kwenye moto wa jahannam, hiya ni huo moto wa jahannam. Tayib, yani anna Allah aliposema wala bisa almihadi, ay anna Allah ja'ala lahu jahannama ghitaan wa witaan, Mwenyezi Mungu kamjalia huyu na jeuri zake na kiburi chake kwamba jahannam ndio kama kifuniko chake na ndiyo tandiko lake. Faakramahu kama tukrimu al-ummu sabiyi waladaha bilghitai walwita allayinaini, kama mama wa mtoto anapomkirimu mtoto wake kumwekea kama vile sholi lile sasa hivi unamfunika kwa sababu asipatwe na baridi na jambo la kumuudhi, na kumwekea tandiko kitanda kizuri, godoro zuri, unaenda kumnunulia mtoto wako mchanga. Basi kama mama anavyofanya, basi naye kaandaliwa hivyo. Wadhalika min babi tahakum, na hii katika njia mlango wa kumvunga, yani kumzuga.
Ala, kuna tandiko kumbe ndani ya moto, tandiko lenyewe ni moto. Mafahamu hiyo firashi asija kaona labda kutoka kuna blanketi au kuna sijui madubwana gani ya kujifunika au masholi. Hapana, hii katika mlango wa kumvunga, yani kumzuga kwamba wewe unafanya hivyo basi marejeo yako ni haya. Tayib, huyo ni mtu wa tatu. Na mtu wa nne Mwenyezi Mungu anasema wa minan nasi, na katika watu, man yashri nafsahu, yule ambaye anaiuza nafsi yake, ibtighaa mardhatillahi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu raufun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu ni mpole mno kwa waja. Mwenyezi Mungu ni mpole mno. Wa minan nasi, na katika watu, man yashri, kuna ambaye yabiu nafsahu, anaiuza nafsi yake, ayubdhiluha fi taati llahi, anaitoa nafsi yake kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu, ibtighaa talaba mardhati llahi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, ridhahu, yani radhi za Mwenyezi Mungu. Wa huwa Suhaibu, naye ni Suhaib ibn Sinan. Lamma adhahu almushrikun, zama walipomuudhi yeye washirikina, hajara ila almadina, aligura kwenda Madina, wataraka lahum malahu, akawaachia Makureshi washirikina wale mali yake. Huyu ni katika wale walioadhibiwa sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hao ni yeye Suhaibu bin Sinani, yule Bilal ibn Rabah, Ammar bin Yasir na baba yake na mama yake na ndugu yake. Hao katika walioadhibiwa kweli kweli, hasa Makureshi waliwaadhibu kweli kweli, mpaka wengine wakachopokwa na maneno ambayo ya kuonekana kama mtu amekufuru kutokana na ukali wa adhabu. Basi na huyu Suhaibu bin Sinani ni katika walioadhibiwa sana, na maskini alikuwa ni mtu mzima. Na mtoto anasema huwa Suhaib, naye ni Suhaib huyu Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, mtu wa Rum. Hina aslama, wakati aliposlimu, taarradha lahu mushrikun, mushirikina walimvukia na kutokeza kwake, wa adhauhu, na kumudhi. Faqala, yeye akasema, inni rajulun kabirun miskinun, mimi ni mtu mzima tena maskini, laisa binafiukum, sikuwa wa kuwanufaisha nyinyi, maana hakuwa mtu wenyewe mwenye kuwanufaisha nyinyi. Wa firari laisa bidharrikum, na kukimbia kwangu lau kama nitakimbia haitawadhuru nyinyi, haitakuwa jambo la kuwadhuru nyinyi. Fa in kana min jihati almali, basi kwa upande wa mali tu, fahahu, hii hapa mali yangu ichukueni. Fatarakahu, akaiwacha. Wahajara li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akagura kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hali ngumu, hii si hali ya maskhara. Mtu kwanza pale yeye si kwake, si kwao, kisha na kama na mali zake tu zote akaamua kuziwacha. Mambo kama haya lazima tuyatie vipimo vizuri, tusione labda ni story tu hizi za kina Bulicheka. Mtu afikiri vizuri kweli kweli, ajue kwamba hapa huyu bwana yuko ugenini na mali yake, kisha ameamua kuiwacha mali yake kumfuata Mtume sana kutoka Maka kwenda Madina. Bila shaka pengine hata kipando hana, pengine aende kwa miguu, pengine mpate tabu katika safari zake. Basi yote ameyakubali kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wahajara li Rasulillah waqad madahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu huyu kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, neema la abdu Suhaib, neema ya mja ni huyu Suhaib, lau lam yakhafi llaha lam yasi, lau sio kumwogopa Mwenyezi Mungu asingemuasi. Maana nini? Lau intafa anhu khawfu llahi, lau ingekanyika kwake kumwogopa Mwenyezi Mungu, ikawa hana mambo ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, la yaqau minhu isyan, ingetuka kwake kumuasi Mwenyezi Mungu. Lianna ta'atahu mahabbatun fillah, kwa sababu ile taa yake kumtii Mwenyezi Mungu imeonyesha kwamba yeye ni Anampenda, ana mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La tamaan fi jannatin wala khawfan min nari, sio kwa sababu ya tamaa eti kwa sababu ataraji pepo au kwa sababu ya kuhofu kuogopa moto. Alikuwa yeye kafanya mardhatillah kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Na hii ndio hali ya daraja za watu wa juu, kufanya amal kwa ajili ya kutaka radhi tu za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ikhlasi iliyokuwa safi kabisa, haina vumbi. Na alafu kuna amali mtu kufanya kwa ajili ya kutaka pepo na kuogopa moto, pia ataamua ukafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha tena kuna kufanya waliyadhu billahi kinyume na hayo, mtu akafanya kwa sababu ya kuogopa watu au kuchunga watu, au akifanya atapata manufaa kwa watu. Hayo atakuwa akafanya kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile Rabiatul Adawiya alikuwa anasema, mimi ya Rabbi sikuabudu wewe kwa kutaka pepo yako au kwa sababu ya kuogopa moto wako. Mimi nakuabudu wewe kwa sababu wewe ni haki ya kuabudiwa. Maneno kama walikuwa kusema watu wema, mimi na wewe hatuwezi kusema hivyo kwa sababu hatunayo ndani ya nyoyo yetu mambo kama hayo. Sharti mtu awe mkweli kweli kweli. Wallahu raufun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu ndiye mpole mpole mno tena kwa waja. Haithu arshadahum, kwa namna ambayo amewaongoza, lima fihi ridahu, kwa lile ambalo ndani yake kuna radhi zake. Kafanya upole ulioje wewe ukajikuta umeuko ndani ya Uislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu, ni neema kubwa hiyo. Hujamuomba akakupa Mwenyezi Mungu, hujamuomba. Mfahamu eh? Ndio yule mmoja alikwenda kwenye ibada za hija, akasimama Arafa, akasema alhamdulillah ala alislami wa kafaa bihi min ni'ma. Mshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu, asema imetosha kwamba ni neema kwamba mtu kuwa ni Muislamu. Akaja tena mara pili mwaka mwingine akashukiwa kwamba thawabu zile ulizosema hazikwisha mpaka leo fadhila zake. Umekuja kusema tena leo alhamdulillah ala alislam kwenye uwanja Arafa. Kwa hivyo Uislamu ni neema kubwa, mtu na akose ya kukosa yote duniani, lakini abaki na hii neema kubwa ambayo ni Uislamu. Sasa hii yote anaonyesha Mwenyezi Mungu katika upole wake, haithu arshadahum lima fihi ridha, kwa namna ambalo amewaongoza wao katika ambalo ndani yake kuna radhi zake. Ay faqad ja'ala an-na'ima daima fi nadhiri al-amali al-qalil. Angalia Mwenyezi Mungu huyu ana amali gani? Kamkubali tu Mwenyezi Mungu huyu Suhaib, mafahamu, lakini kajalia Mwenyezi Mungu starehe ya milele katika mfano wa amali iliyokuwa chache. Fa innal khuluda, na pia na kule kukaa milele ndani ya pepo. Fil jumla, kijumla, jazaa'un kalimatul ikhlas, ndio malipo ya kilima cha ikhlas. Ikhlas ni jambo kubwa sana. Al-ikhlas huwa al-amalu lillahi wahda, kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, mtu asimshirikishe Mwenyezi Mungu, asifanye amali akawa na malengo mengine, amtakasie Mwenyezi Mungu. Na kinyume chake ni arriya, kufanya ria. Na ria huwa al-amalu li ajli nasi, kufanya amal kwa ajili ya watu. Basi hapo tena mambo chungu mzima, taka sifa, taka cheo, nataka mali. Ukifanya mambo yale unafanya, unajua utapata mali, hapa nitatunzwa mimi au watu watansifu. Ndio ugonjwa unaosumbua watu. Magonjwa kama hayo akiwa nayo mtu katika amali za kheri, basi aseme na nafsi yake, la sivyo atakuja kuharibikiwa. Atajiona kwamba ana amali, kumbe hana kitu, katoka patupu. Ni katika vitu ambavyo vinaharibu kwa kweli amali za mtu ni ria, kufanya amali kwa ria. Ria ni jambo baya sana. Na riya, Mtume sana anasema riya shirku saghir, ria hii ni shirk iliyokuwa ndogo, na katika riwaya nyingine ashirku alkhafi, ni shirki ambayo imejificha. Sababu mtu anafanya amali kwa ajili ambayo sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa lengo lingine. Mtu ajichunge sana, angalie sana mambo kama haya ya kuharibu amali. Katika mambo yenye kuharibu amali ni ria, ujubu, kujiona, akajiona mimi siku hizi bwana nasali, nasomesha, mimi siku hizi watu wanazunguka kila upande, mabomba nasikiwa kila upande, mimi bwana natoa zaka, naonekana sasa napita kijiji baada ya kijiji, mtaa baada ya mtaa natoa. Atahadhari mtu hizo, anapitia ndani ya nafsi yake, hasi kama ndani ya nafsi yake inampitia, siku hizi bwana nainuka usiku na swali bwana, Wala hakuna anayemwona, ni yeye na Mola wake. Lakini sasa shetani kaona, sijampata huyu, hajafanya ria, ngoja nimtie hichi, ajione kwamba mimi nainuka bwana, siku naswali sana, nasoma kweli kweli. Yote haya ni katika mambo ambayo yanamharibia mtu amali yake. Amali zile zitaporomoka njema, na kinyume chake anapata dhambi, hasara inakuwa juu ya hasara. Wa min jumlati raafati, na katika jumla ya upole wake Mwenyezi Mungu, maanake katika upole wake kujalia kumpa mja wake starehe za milele. Ni upole Mwenyezi Mungu atumia mkubwa, na kufanya amali chache akampa malipo kama haya, na katika upole wake kumweka mtu peponi milele na malipo kwa sababu ya kilima cha ikhlas. Na katika jumla ya upole wake Mwenyezi Mungu mudhaafat alhasanat, unafanya jema moja na kulipa 10. Umeazimia kufanya jema moja kisha usilifanye, anakuandikia jema kamili. Umelifanya lile jema, anakuandikia 1 kwa 10, na inategemea sasa umefanya katika mazingira gani na nia yako namna ilivyokuwa safi, inakwenda tena ila adhaafi kathira. Na umekusudia kufanya baya kisha usilifanye, angalia fadhila za Mwenyezi Mungu, anakuandikia jema kamili, jema kamili anakuandikia. Akilifanya mtu hilo baya anaandikiwa 1 kwa 1, ovu moja na wewe unaandikiwa dhambi moja, maana mfano wake. Na ikiwa hakulifanya anaandikiwa jema kamili. Kwa hivyo hii ni fadhila zake Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Na pia katika fadhila upole wake Mwenyezi Mungu, wa adamu mudhaafati sayiati, kukosekana kutia nyongeza katika kufanya ovu. Kama tulivyosema hadithi ya Mtume, mtu akifanya ovu moja analipwa moja, kinyume akifanya jema moja analipwa jema moja, jema kumi, mema 10 analipwa. Na pia katika kuazimia kufanya jema kisha asilifanye anaandikiwa jema kamili. Kaazimia kufanya baya kisha asilifanye, angalia Mwenyezi Mungu anakupa jema kamili, anakulipa. Yuko nani anafanya mambo kama haya katika binadamu? Au wewe miungu mingine ya uongo, ng'ombe nani sijui watu wanaabudu, wanafanywa hivi na au wanaabudu vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Wa adamu muakhadhati man kafara khawfa alqatl, na pia Mwenyezi Mungu inakosekana kumpatiliza wale waliokufuru kwa sababu ya kuhofia kuuawa. Mtu anaweza kutishwa katika kuuawa, mara akakufuru, lakini si kusudi lake, kwa hofu kuuawa. Hiyo inaonyesha Mwenyezi Mungu hampatilizi, inaonyesha ni upole wake Mwenyezi Mungu. Wa qabuli taibi wa in balagha fil isyani, pia Mwenyezi Mungu watala zamanuhu, pia kukubali toba ya mtu ambaye aliyefanya madhambi, hata kama amekwenda mno kufanya madhambi yake katika kumwasi Mwenyezi Mungu, na zama zake kaishi muda mrefu yeye anamuasi tu Mwenyezi Mungu. Mfano wake kama ule alioua watu 99, yule kaua watu 99, kisha Mwenyezi Mungu akamtia ilhamu arudi kwake, akauliza watu, mimi bwana nataka kurudi kwa Mungu, akaelekeza aende kwa mtu mcha Mungu tu, lakini hana elimu. Angalia farku ya mtu kuwa na elimu na asiyekuwa na elimu. Yule mcha Mungu akamwambia, wewe umeua watu 99 unataka kutubia? Hakuna, huna toba wewe. Kamkatila mbali naye kichwa, akatimiza idadi ya watu 100. Lakini kwa vile katoa ilhamu na Mwenyezi Mungu anataka kurudi kwa Mungu, bado akawa na shauku, akaulizia tena, jamani, mimi niongozeni, niende kwa mtu gani mimi ataniongoza mimi, nataka kurudi kwa Mungu. Akaelekezwa kwa mtu alim. Huyo alim akamwambia, kwani kuna kitu gani kilichokalia kati baina yako wewe na Mola wako? Akaambia, ondoka katika mji wako huu. Huu mji wako kuna watu washari wanachanganyika nao, nenda mji fulani kuna watu wanafanya ibada, kachanganyike nao. Ni dalili kwamba mtu ikiwa pahala anafanya maasia na watu waovu, ahame, ende kwa watu ambao wachanganyike na watu waliokuwa wema. Ikisha pia alipoondoka njiani akamteremkia mauti, akaanguka, wakateremka malaika wa rahma na wa adhabu. Wale malaika wakawa wananyang'anyana. Sikiliza maneno aliyosema wale malaika wa adhabu. Wale malaika wa rehema wakasema, huyu bwana ni wetu, katoka huko hali ya kuwa anakuja kutubia kwa Mola wake. Wale malaika wa adhabu walisema nini? Huyu hakufanya kheri katu, hakufanya kheri kabisa uhai wake. Ndio haya maneno anasema Sheikh Ahmad Sawi hapa rahmatullah alayhi, anasema wa in balagha fil isyani wa tala zamanuhu, za kule kwa zimerefuka. Sasa huyu hapa hakufanya kheri, kaua watu 99, akaua na wa 100. Kisha malaika wakawa wananyang'anyana naye, wakashushwa malaika mwingine kwa sura ya binadamu, na yote ni hikma yake Mwenyezi Mungu.
Basi kuonesha tu mifano yake kwamba mtu aweza kuwa akawa ni muovu mpaka mwisho wa pumzi yake akageuka akawa mwema. Ndio alelo tuambia Mwenyezi Mungu, inna shaqiya la shaqiyul azali wa aksuhu sa'idu la mubaddali. Mtu muovu ni muovu toka azali, toka tangu, toka kale Mwenyezi Mungu shamjalia huyo awe muovu. Wa aksuhu sa'idu la mubaddali, na kinyume chake aliye mwema haibadiliki. Ndio kama hadithi ya Mtume sallam akasema wa inna la ahadakum, na hakika na mmoja wenu akasema kwanza, anasema walladhi nafsi biyadi wa inna ahadakum, hakika mmoja wenu la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya amali ya watu wa peponi, hata ma yakunu bainaha, hata ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka itakuwa baina yake na ile pepo isipokuwa dhiraa. Dhiraa ni hiyo, iwe ni dhiraa kweli, iwe ni karibu tu, kama ni ibara tu kuonyesha kama yuko karibu na pepo. Fayasbiqu alayhi alkitab, basi kimtangulia kitabu. Kitabu gani? Yale maandishi yaliyoandikwa kwenye Lauh Mahfudh, au yale maandishi mambo manne yaliyoandikwa katika tumbo la mamake wakati yeye yuko tumboni. Aliteremshwa malaika pale akampulizia roho, kumwandikia kwamba huyu riziki yake kadhaa na muda wake wa kuishi, na kwamba huyu awe mwema au muovu. Sasa kama ni muovu, fayasbiqu alayhi kitabu, basi kimtangulie kitabu, fayamalu bi'amali ahli nari fayadkhuluha, na'udhu billahi min dhalik. Dakika za mwisho wafanya amali za mtu motoni, aingie motoni. Wapia akasema mfano mwingine, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nari, na hakika mmoja wenu hufanya amali za mtu wa motoni, hata ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka haitakuwa baina yake na ile moto mpaka kwamba kuna kipimo cha dhiraa. Fayasbiqu alayhi kitab, kimtangulie kitabu, fayamalu bi'amali ahli janna fayadkhula, afanya amali za mtu wa peponi aingie peponi. Ndio tukahimizwa ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatima. Mambo yote innamal a'malu bil khawatim, amali zote ni mwisho. Wababeshaji au wajanja wasema fainali uzeeni. Basi fainali uzeeni kweli, maana pale atajulikana mtu ni mwema au ni mwovu. Kwa hivyo haina haja kujibweteka kila wakati. Nyota njema watu wanasema huonekana asubuhi na mapema. Basi wewe fanya amali kuanzia sasa hivi, usisubiri fainali. Hebu hujui itakuwaje fainali hiyo, utaibuka wewe mshindi au wewe ni mlioshindwa. Fanya amali njema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Anasema wanazala fi Abdullah bin Salam wa ashabihi lamma adhamu as-sabta wa karihu al-ibla ba'da al-islam. Aya hii inayokuja mbele yetu inshallah taala imeteremka kwa teremkia wa Abdullah bin Salam na wenzake. Hawa ni Mayahudi wakasilimu. Waliposilimu ikawa sasa kuna baadhi ya mambo wanayakubali, kuna baadhi ya mambo hawakuwa wakiyakubali, kama tutakavyosikia. Lamma adhamu as-sabt, wakati walipoitukuza ile siku ya Jumamosi, wakarihu al-ibla baada al-islam. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo Mayahudi wanaitukuza kama Waislamu kuitukuza siku ya Ijumaa na kama Manasara wanavyoitukuza siku ya Jumapili. Wakaingia ndani ya Uislamu, lakini na kuna bakaya ziko kwao zimebaki mambo kama hayo, bado wanaiadhimisha siku ya Jumamosi. Pia wakarihu al-ibla, wakachukia ngamia, kula nyama yake na kunywa maziwa ya ngamia baada ya Islam, baada ya kuingia ndani ya Uislamu. Na huyu Abdullah bin Salam alikuwa wakana min ahbari al-Yahudi, alikuwa katika wanachuoni wakubwa wa Kiyahudi huyu bwana huyu radhiallahu anhu, na kuingia na Uislamu akawa Muislamu wa kweli, na akawa anategemewa. Hata kuna wakati kuna mtu katika hao ahli kitab, mwanamke kaiba au sijui kafanya zinaa kama hivi, wakawa wanatafuta njia ya mpenyo asikatwe mkono huyu mwanamke, ikawa aibu. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kuna habari, kuna namna ambayo ya kuwezekana kwamba mtu kafanya kosa makichama tugeuze hii asikatwe mkono? Mtume sallam akamwambia, kwani nyinyi katika kitabu chenu kinasemaje?
Basi wakaja na kitabu chao, wakasema, wakapita, ilipofika kwenye ile hukumu wakairuka. Na huyu bwana Abdullah bin Salam alikuwa akahifadhi ile Taurati na Injili, akasema ya Rasulullah, hapana, hawa mabwana wameruka hapa hapa. Hii ipo aya inasema kwamba atakayeiba akatwe mkono. Ambia la, ikabidi yule mwanamke hata Mtume akasema lau aliiba Fatima binti Muhammad ningeukata mkono wake. Hapa kuna maneno makubwa, maelezo marefu, hata ampige mfano mwanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke ambaye katakasika, yuko safi, hapana shaka yote kwa Waislamu wote wanamkubali, ni mwanamke mwema, ni mwanamke ambaye ndio atakuwa sayyidatu nisai min ahli janna. Lakini Mtume akamwambia lau angeiba huyu Fatima binti Muhammad ningemkata naye mkono. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa huyu nani, Abdullah bin Salam na wenzake. Kaulu ashabihi ay alladhina aslamu mahu min alyahudi, kuna wale ambao waliosimu pamoja naye katika Mayahudi, lakini Mayahudi walisimu wachache kabisa. Mtume sana anasema lao angesilimu Mayahudi 10 tu basi, wengine wote wale wangefuatia. Inaonyesha idadi hata 10 hawakufika Mayahudi waliosilimu, 10 hawakufika, namna walivyokuwa wagumu na wagumu kweli kweli, kama baniani alikuwa mgumu kusilimu. Hata hapa tunamsema sisi mzungu kafa baniani kaslimu. Mwani kusema hivyo, mzungu kafa baniani kaslimu. Maana zamani wazungu wachache hapa. Asaonekani mzungu kufa, hawa makafiri hawafi. Wazungu wenyewe wako kidogo. Na baniani kweli, baniani kusilimu kitabu kweli kweli. Hata akisilimu basi babu wani wake atakuwa naye chini mvungu. Haaminiki baniani, baniani. Hasa na Mayahudi wamesilimu wachache, hata 10 hakufika. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, udkhulu fi silmi kafa. Enyi ambao wameamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini ya Kiislamu katika sheria zake zote, muingie mzima, mtu akubali mambo yote aingie kwa kufuata sheria zake, sio haya unashika haya mengine hujakubali. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifate hatua za shaitani, maanake msifate njia za shaitani. Innahu, hakika yeye shaitani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui aliye wazi kabisa, hakujificha. Shaitani ni adui aliyekuwa wazi kabisa. Shaitani ana njia nyingi za kumhadaa binadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna shaitana yajri ibn adama majra dami, shaitani anampitia mwanadamu katika mapito ya damu. Kapewa nafasi kubwa kweli kweli kwenye mishipa ya damu, anapita shaitani akambabaisha binadamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu, bifathi sini wa kasriha, fi silmi na fi salmi, naweza kusoma hivyo. Alislam na Kiislamu kafatan halu min as-silmi, hali ya kuwa katika hiyo, katika ingieni hali ya kuwa ay fi jamii sharai, hali ya kuwa katika sheria zake zote mwingie msikubali. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate turuqa shaitani, njia za shaitani. Ay tazyinahu, kipambo chake, kupamba kwake ni shaitani, bitafriki, kwa kufarikisha. Katika mipango yake shaitani na uhadazi wake ni kufarikisha. Ndio kama hivyo, haya umeyakubali, mengine umetoka nayo katika Yahudi, unaona bora waje nayo ndani ya Uislamu. Innahu, hakika shaitani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, na adui aliye wazi kabisa. Amesema humu ndani, wanazala fi Abdullah bin Salami wa ashabihi lamma adhamu sabt, zama walipoitukuza siku ya Jumamosi. Jumamosi wameitukuza kwa sababu gani? Qawluhu lamma adhamu sabt, manake ay ihtaramuhu, wameheshimu ile siku ya Jumamosi, bitaharimi saidi fi, kwa kuharamishwa kuwinda, manake kwenda kuvua baharini. Walikatazwa siku ya Jumamosi wasivue, na ikawa shetani sasa kawababaisha. Ile siku ya Jumamosi ndio kawa samaki wako juu juu, wakaona itakuwaje sisi leo tumeambiwa tusivue na samaki wako juu juu nje namna hivi, sasa tufanye nini? Kuanzia Ijumaa wanaweka mitego yao kama dema kama majarife, nyavu, alafu ati ndio kwa wao atakuwa hakuvua Jumamosi, watakumhadaa Mwenyezi Mungu.
Wakija ikipita Jumamosi, ikiingia Jumapili tena wanaingia kwenda kuchukua mizigo yao. Sasa wao wakawa bado wanayo maana kuheshimu hii siku hii kwamba tumekatazwa sisi tusivue. Anaheshimu Abdullah bin Salam na wale wenzake, kama kana fi sharhi Musa, kama ilivyokuwa katika sheria ya Nabii Musa. Qawluhu wa karihu al-ibl, wakachukia ngamia, haithu haramu hurimu akla luhumha wa shurbu albaniha, hurimu, wameharamishiwa wao kula ile nyama ya ngamia na kunywa maziwa yake. Lakini alipoingia Uislamu akawa bado anashikilia vile vile huyo Abdullah bin Salam na wenzake. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii. Tayeb. Basi ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, yani alislam, yani qawlu baada alislam ay baada an dakhalu fi alislam, baada kuingia katika Uislamu, lam yatamakkanu bi jamii sharaihi. Aliposema baada alislam, wakarihu alibla baada alislam, hii baada alislam ay baada an dakhalu fi alislam, baada ya kuingia ndani ya Uislamu, lam yatamakkanu, lam yatamassaku bi jamii sharaihi, hawakushikamana na sheria zote za Kiislamu. Basi fawabbahumullahu ala dhalika, Mwenyezi Mungu akawakemea. Ndio akasema neno ya alladhina amanu dukhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwat shaytani, ndio makemeo ya msifuate njia za shetani, innahu lakum aduwwun mubin. Tayib. Alafu akasema innahu lakum aduwwun mubin, yeye shetani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi, bayin, alikuwa wazi, bayinul adawa, uadui wake uko wazi kabisa, anadhihirisha uadui wake. Fa in salaltum min ba'di ma ja'atkumul bayinat, mkipondoka baada ya lile ambalo limekujieni nyinyi kutokana na ubainifu uliokuwa wazi, fa'lamu, basi jueni, anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azizun, ni mshindi, ni mwenye nguvu, hakimun, ni mwenye kuweka kila kitu pahala pake. Fa in salaltum, mkipondoka, ay miltum ani dukhuli, mkapondoka na kule kuacha kuingia fi jamii, katika Uislamu, kwa mambo yote yaliyokuwa ndani ya Uislamu kayafuata. Min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada kule kwa yale ambayo amekujeni nyinyi kutokana na ubainifu, baada kujeni nyinyi ule ubainifu wazi kabisa, alhujaju dhahiratu, huja zilizokuwa ziko dhahiri, ala annahu haq, kuwa hiyo ni haq, Uislamu ni haq. Fa'lamu, basi jueni, anna Allaha azizun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, ni mshindi, la yujizuhu shay'un, hakimshindi yeye chochote, anintikamihi minkum, na kuacha kutesa kwake kuwatesa nyinyi. Mwenyezi Mungu anaweza kuwatesa nyinyi, hakuna la kumzuia la kumshinda. Hakimun fi sun'ihi, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweka kila kitu mahala pake katika utendakazi wake. Tayib. Aliposema kwanza hapa baina uadui wake shetani kwamba bainul adawa, bainifu uadui wake uko wazi kabisa. Anasema wal maana anna adawatahu bayinatun wa dhahiratun, uadui wa shetani uko wazi tena uko dhahiri. Liman nawwara Allahu basiratahu, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amenawirisha uoni wake wa ndani. Kama mtu kapewa uoni wa ndani akajua huyu shetani ni adui huyu, atatambua kwamba shetani kweli adui alikuwa wazi. Wa arada bihi khaira, na Mwenyezi Mungu akamtakia mtu kama huyo khairi. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, innal ladhina taqaw, wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu, idha masahu taifu min ash-shaytan tadhakkaru, wakija kapatwa tu na jambo la wasiwasi shetani hukumbuka hapo, sema huyu shetani atakuchezea, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, ja'alana Allahu minkum minhum.
Tayib, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Wa hal yanzuruna, nasema ma yanzuruna manake hawangojei, ma yanzuruna manake hawangojei, atarikuna dukhula fihi, wenye kuacha kuingia ndani, kuingia katika Uislamu hawangojei nini? Illa, isipokuwa. Yote ni makemeo Mwenyezi Mungu anawakemea hawa Abdullah bin Salam na wale wenzake. Illa an yatihum, anatisha, illa an yatihum Allah, illa itakapokuja amri yake Mwenyezi Mungu, ka kaulihi, kama mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu aliposema, au yati ya amru rabbik, au ikaja amri ya Mola wako. Na hiyo amri ni kitu gani? Aya adhabuhu, ikaja adhabu yake. Fi dhulalin, jam'u dhullati, katika vivuli, min alghamami, iliyotokana na mawingu, wal malaikatu, na malaika, wa qudhiya al-amru, na likapitishwa jambo, yani tamma amru, likatimia maki amri. Jambo gani? Tamma amru halakihim, katimia ile jambo la kuhiliki kwao, kuangamia kwao. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu hurejezwa mambo, na kwa Mwenyezi Mungu ndio mambo hurejezwa. Bilbinai lilmaf'uli, kwa hiyo tulivyosoma ndio kwa binai maf'uli, au wa ila Allahi tarji'ul umur wal fa'il, manake bilbinai lilmaf'uli kama hiyo ndio soma, manake wa ila Allahi turja'ul umur wal fa'ili, na kusema wa ila Allahi tarji'ul umur. Wa ila Allahi turja'ul umur, maana kwa Mwenyezi Mungu hurejezwa mambo. Wa ila Allahi tarji'ul umur, kwa Mwenyezi Mungu yanarejea mambo, ndio fa'il. Fil akhirah, katika akhira. Fayujaza, basi atalipwa hapo, kullan, kila mmoja, biamalihi, kwa amali yake. Basi kwa hivyo, walmaana la yantadhiruna, hawangojei shay'an, kitu chochote, illa itiyanullahi fi dhulal, ile kuja ile amri ya Mwenyezi Mungu katika hivyo vivuli. Tayib, qawluhu fi dhulalin, walmaana manake anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yursilu alaihim aladhaba fi surati rahma, Mwenyezi Mungu anawapelekea adhabu, lakini kwa njia kama inaonekana ni rehma. Kawaida watu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa wakiona yale mawingu wao wanaona kama wingu la rehma, kumbe ni wingu la adhabu, ndani yake kuna adhabu mle. Watu waliokuwa wakiadhibiwa huko nyuma mwadaiwa kama hivyo, yakaja mawingu wakaona mawingu ya rehma, naomba sisi kiwingu cha rehma bwana, ni adhabu. Na ikija adhabu ya Mwenyezi Mungu tena, basi hakuna kinga tena. Ndio ile hadithi ya Mtume sallam, inna Allaha yumli lidhalim fa idha akhadhahu lam yuflithu. Mwenyezi Mungu anamkururia tu, anamkunjulia, anamwachia dhalimu afanye dhulma zake, lakini akija akamshika hamchopoi, ndio kishanasa mtu. Kwa hivyo hii kwa maana kwamba anna Allah yursilu alaihim aladhab, anawapelekea adhabu fi surati rahma, dhahiri yake inaonekana kama rahma, wingu lile. Wadhalika lianna sha'na sahaba, na hilo kwa sababu kuhusu hili jambo la mawingu haya arraqiq, wingu liko jepesi, ayata bila mtari, wingu likaonekana jepesi, sema hapa kuna mvua, kumbe si mvua, ni adhabu. Allati yakunu fiha manafiu, mvua ambayo ndani yake kuna manufaa lahum, kwa wao. Wadhalika makrun adhim min Allah bihim, na hiyo ni kitimbi kikubwa Mwenyezi Mungu kuwarudi hawa makafiri kwa sababu na wao wana vitimbi. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Qawluhu wal malaika, amesema hapa illa an yatihum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal malaikatu. Anasema malaika hii ni atfun ala lafzi jalala, manake ile an yati Allah wal malaika. Wal maana anna itiyana al malaika musahibu li adhabillah, hawa malaika hawa kuja kwao wanasuhubiana na zile adhabu za Mwenyezi Mungu, na wao ndio wapelekaji waadhibu wale viumbe waliomwendea Mwenyezi Mungu kinyume.
Ambao almadhrufu fi sahabu, uliotengenezwa katika mawingu, arraqiqi, alikuwa mepesi. Waqudhiya al-amru ubira bilmadhi litahaqquqi, na jambo kwamba limepitishwa, kumbe habari kwa kiyama, lakini imeletwa kwa fi'il madhi kwamba ni hakika ipo ya habari kiyama. Na Waarabu wanafahamu hii lugha hii, wameletewa kwa mtungo wa lugha yao, wajue kwamba hapa hii habari hii ya uhakika hii haina shaka, imeletwa kwa sigha hii fil madhi kwamba ni hakika. Tayib, fayujaza kullu bi'amali, kila mmoja atalipwa kwa mali yake. Ay fayuhasibukum ala an-naqiri wal-qitmiri, mtu kama akafanya amali kama ile an-naqiri. An-naqiri ni ile tundu ile kwa kwenye mgongo wa koko ya tende. Ile koko ya tende kama unaitizama unaipeleleza, ina vitu ile ina vitu chungu mzima ndani ya koko ya tende. Ile koko ile pale kati pana kwenye ule mstari ule kati pale kuna kitundu, ukiweka hivi ukiipanda ndio unatoa mche, na ikikaa kwa hivi itatoa mche dume, sijui nimesahau kuna kimoja. Ikikaa kwa hivi itatoa mche wa kike, ikigeuzwa mche wa kidume wa dume. Lakini ala kul hali pale kati kuna tundu ndio unatoa ule mche. Ile inaitwa nini? An-naqir. Alafu kuna qitmiri. Qitmiri ni lile gamba jepesi juu ya koko tende ile, ndio qitmiri. Alafu kuna fatili. Fatili ni ule uzi uko kwenye koko tende, tunazijua zote hizo. Tukifutana hapo kila mmoja kwa anaitazama vizuri, anajua kuna kitu fulani anakitoa hakitaki. Kitmiri ni ile tundu ile. Nini ile ni nakiri ni ile tundu. Kitmiri ni ganda lilofunika jepesi funika koko tende ile kitmiri. Alafu kuna fatili. Fatili ni ule uzi uko katika kwa mfano na Qur'an. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake kwa wizara kitu kama hicho. Basi atalipwa kila mmoja, anasema hapa ala naqiri wal kitmiri. Wayaqulu amrukum, litarejea jambo lenu, imma ila jannatin, imma kuelekea peponi, Mwenyezi Mungu atujalie watu wa peponi, au ila nari, au kuelekea motoni, naudhu billahi min dhalika. Kisha Mwenyezi Mungu akasema sal bani Israila kam atainahum. Hii tutakuja kuondokea kesho inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.